Nitasema kidogo pia ili tumwachie kiongozi kutoka ku province mbio mbio neno. Mimi ni kwanza na ni kuwashukuru. Naona mugini ishakuwa safi, nimetoka Turunga, Ngangi 3, Ngangi 1, Ngangi D, Kiziba 2, Kiziba 1 na itokea Bugamba D mpaka hapa. Naona wanaume wote wamekuwa wa masuja, biko nafanya salongo comme il faut. Tujishangilie na tujipigie vigelegele. Yengine natafuta kusema igiti chuzacana uri umusaza ugitera uru. Sasa tupande nini? Tunapenda kukila parcelle uhakikishe kuna muti. Muti ni uzima. Muti inaleta pumzi, tunapumua vizuri sana. Kama hatupande miti, tunaishi juu ya volcan. Kifukuti tatulunguza hapa, tukwe sawa kule Somali, ma Eritrea, ma Djibouti kule ambao jua inafika hata kwa 50 degrés Celsius. Tuko tayari kupanda miti. Tupite semaine prochaine, chef Bya Mungu Pascal, utakuwa panda miti. Bugamba ya kwanza na Ngangi 1 hawakupandaga miti, hamuna miti. Dore mutuye mu butayu. Muteri miti. Tuko naelewana? Ufanye reunion na wanotable na wa nyumba kumi, miti ipandiwe. Yengine ni nimesikia mwenzangu akisema kama umoja ni nguvu. Na hii nguvu ndiye itaacha tunasonga mbali. Haiko vile? Mnapenda tubakilie hapa? Mnapenda wazalendo warudi? FDLR kui hapa? Si mnasikia watu wa Uvira wanalia sana. Uvira watu wanalia sana. Lubutu watu wanalia sana. Watu hapa kuko wanande wa Grand Nord hapa. Kuko bandugu wa Grand Nord. Mbona nasikia gisi Beni kila siku watu wanakufa. Tuna tusi nani na province orientale kule Ituri watu wanaisha. Sasa tuache tu waishe tutumbile kucha tuwewe si mbilimo. Tuache wateseke nabo. Sasa tutawasaidia tukienda kwa kanisa tukweba kamnyonge. Tupige ngoma za basepafu. Tukamate mashapele za Bakatoliki. Tufanye nini? Sisi tulipiga hatua tukachukua hapo. Na nyinyi mkuje sasa. Wa vijana tuko hapa. Vijana tuko ready. Ready ready kabisa. Tuko tayari vijana. Ona wanaanza onana pamoja, ona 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 sasa. Vijana tuko ready kabisa. Mwenyewe iko tayari kutusindikiza naye kesho kwe komanda wa Kamituga, kwe komanda wa Uvira, kwe komanda wa Kalemie, kwe komanda wa Haut-Lomami, kwe komanda base Kamina, twende Walikale, tunase twende Lubutu, Kisangani. Atie kidole yulu. Hii ndio occasion kusie wa vijana na sie kuongoza hii nchi. Aguye iko wapi? Wenu mugabo. Akuye kabisa. Hii ndio muda wa ndugu kukuja kuparticiper kwa hii revolution. Tuko naelewana? Nchi itajengwa na nani? Nchi itajengwa na nani? Wandugu wa vijana ambao wanataka kuja wakuje, wavae kama hao askari wetu, wawe na discipline. Tukwende tusukule uchafu nchi yetu, nasi tukue na nchi nzuri kama vile Kenya, kama Rwanda, kama Tanzania. Huu nyumba wa kujenga bunja njanja hapana. Tukue na nchi nzuri. Wa vijana mnahitajika ili tukue na jeshi nyingi. Itajengwa na wanani? Usalama italetwa na wanani? Sisi wenyewe na tuko najificha. Kuya contribuer kwa usalama, kuya.
Mulango inafunguliwa, ukuwe sawa huyu suja ambaye anakubali kukuja kutumika na kutumikia nchi yake, kuparticiper ku revolution. Tuko naelewana wa ndugu? Jeshi yetu ina discipline na familia yenye iko na soda baione yake, si mnajua ile baba mwenye alishazaa soda iko na kiana wake ni kapitene, ni lieutenant, ni mtu gani, habamuulizake jeto ya Salomo. Tuko naelewana? Habamuulizake jeto ya Salomo. Sasa weye imagine uko mubaba uko na bibiana bitano usiku kagarso ka usiku kakuye uone vile bibiana vyote banabikalisha chini, bakuintimide warabyaye ibihungu bitano byose biri gutumbera tu guca guca tu, bale batakuwa na mafaa kabisa. So tunaendelea kuita wa vijana wakuje wasaidiane na wengine, twende tusonge mbele na wengine wasikie amani, wasikie namna gani uongozi bora unakuwa. Tuko pamoja wa ndugu? Tuko pamoja. Chama chetu